Hello my safeguarding families around the world. This is your safeguarding officer Jeff. Siku ya leo nimekuja kwa sababu nimeona hii video imewekwa na one of the lads kutoka the Kimathis na inahuzunisha sana, and I want Kenyans to take this very seriously because sio mchezo. Watu wanafikiria hii issue ni kiki, every time kila kitu ni kiki. Mmeongeleshwa mara nyingi na pastors including Pastor T ameweza kuwaongelesha pale kwa presenterali. Tafadhalini, I want you to take serious hizi issues. I want the Kimathi boys to know that sio kila Mkenya ama kila boy au girl child wanawachukia. Kuna watu wanawapenda na tunajua mlifanya mzaha na tumeshaelewa, but there's a few of us ambaye bado wanaendelea kucheza mchezo. Wakenya tafadhalini, hii issue ukishasikia mtu anasema it is too much to handle, heri kujifanya hiyo kitu hata sitaki kutaja, mchukue hii kitu serious. Watoto wengi sana wanapitia through issues, wanapitia through trauma, wanapitia through mambo hii ya kukemewa, kufokewa kwa mitandao, na at the end of the day wanaangalia, wanaona rather than mimi kupitia hizi issue zote, afadhali tu hata nijitoe uhai. So please take this issue seriously, na can we leave this guys alone tafadhali. Ilikuwa ni mzaha, washaomba msamaha, washa mpaka ombewa. I believe hata familia yao imewasamehe. So please tafadhali, kama bado unawatusi the Kimathis, please don't. I hope that hii sio kiki. The Kimathis are not playing, but mtu akishaanza kuandika is too much to handle, heri kujitoa moyo. This is not a joke. Manake watoto wengi sana, teenagers, young people are going through depression, are going through stress, are going through too much katika issues za social media, and they can't handle it, and the results can be disastrous, and the last thing that we want ni kupoteza watoto kama hawa. So tafadhalini, let's take this issue seriously. I pray hii issue sio, they are not crying wolf. Huyu jamaa ako serious na anasema what basically he's calling is, can we have a break? Tushaomba msamaha, tushafanya nini? Mtu wa watu ukituona huko nje, wacheni kututusi, wacheni kutuangalia vibaya na nini, wacheni kutufokea. It is finished. So let's move on. So the Kimathis, I want you guys to know that we love you. Hata mtoto wa Peter, the child that is coming, definitely Wakenya wanawapenda, sio kila mtu anawachukia. Alright, this is a forgotten issue, let's move on. Tafadhali let's give these guys a break and ili wapate kupumua. Otherwise, msisahau kusubscribe my people, please share this so that watu wajue wanafaa kupatiwa break, and I will see you soon in my next video.